Dakika 90 zimekamilika. Ilikuwa ni zaidi ya dakika 45 kusubiria muweze kuhakikisha ushindi. Kwako kwanza mechi ilikuwaje?
Kwangu yani upande wangu mechi ilikuwa ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri sana. Imenifurahisha. Tumewakumbusha wakati tunaanza msimu, tumewakumbusha kama wanakumbuka, tulikuwa tunawaacha watu wanatutangulia, alafu tunakuja baadaye tunamweka vizuri. Ndicho tulichokifanya leo. Ndio maana nakwambia mechi ilikuwa ni nzuri, nilitulia vizuri tu nikajua watu hawa wanakula tatu. Nilizijua toka mapema. Ya, nilijua hivyo.
Kipindi cha kwanza chote mlionekana wananchi mmepoa. Hii ilikuwa mlikuwa kwenye situation gani kile kipindi cha kwanza, na nini hasa kiliwafanya kipindi cha kwanza mkawa mpodoro vile?
Tulikuwa bado tunamkumbuka Bamako. Ndio tulikuwa bado tunamkumbuka. Tulikuwa tujakaa vizuri. Tulijua tuko na Bamako, sio Geita. Kwa hiyo baada ya wao kutufunga, tukasema lile goli waliotufunga kule upande ule ule na sisi tunaenda kuwaweka kule kule. Ngoja dakika 45 ziishe, kipindi cha pili kianze, ndo kama vile ulivyoona. Yeah.
Bwana, mimi nimeona umechora jina la Job na tunafahamu Yanga Afrika ina wachezaji wengi. Kwa nini umechora jina la Job na sio mchezaji mwingine?
Tanzania, Tanzania, Tanzania. Hakuna beki, hakuna beki zaidi ya Jobu. Hakuna beki.
Lakini kachoma leo. Goli la kwanza.
Sio tatizo, sio tatizo, hakuwa vizuri muda ule pale. Lakini wewe mwenyewe umeona kazi aliyoifanya. Dakika 45 za pili hawafiki golini, wameishia katikati. Jobu amefanya kazi yake kama ilivyo kazi yake. Ndio maana nikamchora Jobu, nampenda sana.
Ila licha ya kuchoma, mkubali mkatae, ile ndio big defender brain, unasema hivyo, mtu mwenye akili mingi.
Hey.
Big defender mwenye akili mingi ndio nani? Jobu. Imeisha hiyo.
Babu,
Bwana, kuelekea sasa mchezo wa kesho kutwa, wiki ijayo dhidi ya Monastir. Nadhani Young Africans wanakwenda kuonyesha nini cha ziada specially?
Jumapili kwanza ni siku ya kisasi. Kwanza ni siku ya kisasi. Cha pili, pointi tatu ni za muhimu kusonga mbele. Yule lazima afe kwa Mkapa. Pale ni machinjio. Hafu ni sehemu ya shangwe. Sasa hivi inaitwa sehemu ya shangwe. Sio kama wale wanaita kwa Mkapa atoki mtu, atoki mtu. Wale Zuena wale, nilikuwa nimesahau jina lao. Lakini sisi tuna Zuena wanasema atoki mtu.
Zuena. Zuena ni kina nani?
Zuena si msanii wa Mondi jamani, si Zuena.
Sasa Zuena na mpira wapi na?
Zuena ndio anacheza namba 10. Anacheza namba 10 na timu yake. Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu, lakini sisi hiyo kauli sisi hatuna. Furu shangwe kwa Mkapa. Manake tunaenda kwenye shangwe. Ila nakwambiaje? Wale watufunga goli mbili, uliona tulivyomiliki mpira kule kwao. Hapa kwa Mkapa pale kwa Mkapa wale wanaziacha pointi tatu, tunakuwa na 10, halafu wanaondoka na goli hizi. Goli mbili wanaondoka nazo, pointi tatu wanaziacha. Tuna 10 mpaka sasa hivi leo Jumapili mpaka Jumapili nyingine tuna pointi 10 za kuingia robo. Yeah.
Asante sana bwana.
Asante.